Fanya boda boda huko kaunti yako bana, kama unaandika 028 hapa.
Yaani mjinga, yaani mjinga. Siuende Kabartonjo.
Jamboni. Amjamboni. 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 Mama, sasa wanacheza wote. Cheptoo. Tunaomba alafu tuna mada.
Ashley. Ah, good girl. Angalia hapa. Angalia hapa. Sasa mimi natoshea wewe. Haya.
Kulingana na maagizo ya serikali, tunaona ya kwamba kuweza kuwatunza hawa watoto kwa muda itakayochukua mpaka huu ugonjwa wa korona ikwishe, changamoto yetu itakuwa ya kwamba ile stock tuko naye kwa hakika naona ya kwamba itaweza kutuchukua wiki 3, na wiki hizo zingine zenye zitafuata tunaona ya kwamba tutakuwa na changamoto hasa kwa maharagwe, mahindi na maziwa ya watoto, kwa sababu tuko na watoto wadogo ni wenye lazima wakunywe maziwa. Tumejaribu kuwaondoa watoto wenye wako na jamii wao, wengi wameenda, tumeondoa watoto kama 15 hivi, lakini bado na tuko na wengine wenye hatungeweza kuwaondoa kwa sababu hawana pahali pa kwenda, hawana jamii wenye wanajulikana. Hawa watoto ni watoto wenye wazazi wao walikufa na jamii wahusika hawakupatikana, relatives wa hawa watoto hawakupatikana, so hawa hawana relatives wenye wanaweza kwenda kuendea. Tuko na pia watoto wenye tunaitwa abandon, wale waliwachwa. Hawa watoto pia hawana mtu wa kwao wa karibu mwenye anajulikana isipokuwa kikao hiki cha watoto, na hao pia itawabidi tukae pamoja Mpaka wakati wataweza kuwajisimamia na weza kuendeleza maisha yao. So ombi letu ni ya kwamba wakati ule corona haikuwa imekuja, tulikuwa na saidiwa na jamii ama wenye wa well wishers wale wanatutembelea kukuja kusaidia kutoka mashule, kutoka kanisani, kutoka corporate institutions. Lakini wakati huu tunaona ya kwamba wote wako nyumbani na hatutatarajia any support kutoka hawa. Kulingana na pia na agizo ya serikali ya kutotoka nje na kutotangamana na watu kwa ajili ya kuzuia ugonjwa huu wa corona. Wakati huu tumefunga mlango yetu, wageni haturuhusi kuingia ndani, na pia wageni pia wenye wangekuja kututembelea pia hao pia kulingana na agizo pia wako nyumbani kwao kwa sababu ya kutotoka nje na kutotangamana na watu. Hiyo itatuletea changamoto katika mahitaji yetu, na tunaomba ya kwamba ile support Mheshimiwa Rais wetu aliyotoa kwa ajili ya watoto, kikao cha watoto, tunaomba pia nasi tuweze kuangaliwa, tuweze kusaidiwa kwa ajili ya hasa chakula na karo wakati hii mambo ya corona itakwisha na watoto watakaporudi shule, kwa sababu saa hii hatuna namna ya kuweza kujitegemea, hatuwezi kufanya support mobilization of resources vile tulikuwa nafanya, na friends and well wishers pia hawezi kuungana nasi kukuja kutusaidia. So tunaomba ya kwamba wanapokawa huo support iweze kutufikia sisi pia hapa katika Kabarnet. Mwaka hiyo wiki 3 ikikwisha, sana sana tutakosa unga, tutakosa marakwe. Na tukikosa hiyo, naamini mchele itatuchukua kwa wiki 3, wiki 4. At least mchele itatuchukua wiki 4. So unajua sasa hawezi kula mchele kila siku, watapoeka, yani haitawatoshelesha vile, haitatoshelesha mahitaji yao vile inatakikana. So tunaomba ya kwamba tupate usaidizi ya kuweza kupata mahindi na marakwe.